Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukufahamisha ni kwamba shule za sekondari humu nchini zinakabiliwa na hatari ya kufungwa baada ya serikali kuchelewesha fedha za kuendesha shughuli za masomo kwa mihula miwili sasa. Wakuu wa shule wanahofia huenda wakalazimika kuwarejesha nyumbani wanafunzi iwapo serikali haitasambaza pesa hizo haraka iwezekanavyo. Baadhi ya shule zinapata changamoto kuendesha shughuli zao na kulipa madeni kwa wasambazaji bidhaa, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Wiki ya pili ya muhula wa tatu hata haijakamilika na tayari wanafunzi wa shule za sekondari nchini wanakabiliwa na tishio ya kurejeshwa nyumbani kutokana na serikali kuchelewesha pesa za kuendesha shughuli za masomo. Katika kaunti ya Machakos, zaidi ya shule 400 za sekondari zinakumbwa na changamoto ya kuendesha shughuli za masomo baada ya serikali kuu kucheleweshwa kutoa fedha, hali inayowaweka walimu wakuu, wanafunzi na wafanyikazi katika hali ya sintofahamu.
We are not happy with the government. You cannot take kids to school and not send capitation. What do you want the Vice Chancellor to do? Schools have opened. I was told the other day, the minister told us he has sent some money to take care of about 8,000 students. I don't know if that money has come, the VC capitation and help.
Baadhi ya wakuu wa shule waliozungumza nasi wakihofia kuadhibiwa na wakuu wa Wizara ya Elimu wanakiri kuwa wanaendesha shule kwa mikopo na ahadi zisizo na uhakika.
Now, many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly because they are fearing a kind of victimization. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees?
We are worried. And if you want to destroy a generation, is take chances with education with that generation. I think the way the government is going is wrong.
Wakuu wa chama cha KUPPET wamelalamikia hali hiyo, wakisema kuwa serikali imewaacha walimu na wakuu wa shule kujikuna vichwa kuhusu watakavyoendesha shughuli za masomo.
The suppliers have been a problem because there are suppliers who have really supplied schools with equipment and their commodities, and these people require their money. But when they go to schools, they are not given anything because the principals do not have anything.
Kuna bidhaa ambazo tunastahili tununue ili tutumie katika masomo for practical subjects. Hatuwezi tukanunua bila hizo fedha, na baadhi ya suppliers ni wagumu sana kwa sababu shule nyingi ziko na madeni.
Agizo jipya la serikali kutoa matokeo ya mtihani wa KCSE bila kuhitaji wanafunzi kulipa salio la karo limezidisha matatizo. Wasambazaji wa bidhaa na wafanyikazi wa shule ambao hawajalipwa kwa miezi sasa wanadai malipo yao. Kadri hali inavyozidi kuwa mbaya, wakuu wa elimu nchini wanaomba serikali kutimiza wajibu wake wa kutoa elimu bora na ya bure. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko tunaarifu.